Na serikali imeongeza muda kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo anuai kutuma maombi ya mikopo na udhamini wa masomo kwa mwezi mmoja zaidi hadi Oktoba tarehe 7.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu anasema hatua hiyo itawaruhusu wanafunzi ambao hawajatuma maombi kufanya hivyo.
Hatua hiyo inafuatia taarifa kwamba kufikia Jumatano Septemba tarehe 6 ni wanafunzi 156,532 pekee kati ya wanafunzi 265,000 waliotarajiwa kutuma maombi ndio walikuwa wametuma maombi ya mkopo au udhamini wa masomo.
Mwanahabari Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu, vyuo vya kati na anuai wana hadi Oktoba tarehe 7 kutuma maombi ya mkopo na udhamini wa masomo. Awali, Wizara ya Elimu ilikuwa imetangaza Septemba tarehe 7 kuwa siku ya mwisho kwa wanafunzi kutuma maombi ya mkopo na udhamini. Ila kufikia Jumatano Septemba tarehe 6 ni wanafunzi 156,000 pekee kati ya 262,000 ndio waliokuwa wametuma maombi.
We are at about 60% of our target. For university, we are at 76% because they were just slightly over 100,000 against a target of 130,000 for scholarships and 140 for loans.
Wavuti wa kutuma maombi ya mkopo na udhamini kutoka HELB na hazina ya vyuo vikuu ulifunguliwa Julai tarehe 31. Hata hivyo, kufikia sasa wapo wanafunzi 108,000 ambao hawajatuma maombi yao. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema hatua hiyo inanuia kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wamepewa muda wa kutosha kutuma maombi yao.
We are not going to leave any student out without applying.
Kumekuwepo na malalamiko kuhusu hitilafu za mtandao, hali iliyowafanya wanafunzi wengi kuchelewa au kutoyatuma maombi yao kwa wakati ufaao.
The validation and process of application initially was very slow because of the many engines and validations through IPRS that had not been placed or they did not sit well initially because the application process was short, so many students were coming in to apply.
Mwezi jana, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliviagiza vyuo vikuu kuwasajili wanafunzi bila ya masharti yoyote kuhusu malipo hadi pale fedha zao za mkopo na udhamini zitakapokuwa tayari. Katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, msajili mkuu wa wanafunzi anasema yote hayo yalizingatiwa na kufikia sasa wanafunzi 7,500 kati ya 7,900 wamesajiliwa tayari.
With the new funding model, now we don't have to request the student to produce their receipts, because as they were being admitted, they were also applying for funding and for HELB loans. And as you read from, and as you heard the minister say, Cabinet Secretary for Education, the university were requested to admit the students as they wait for the university, for the government to prepare and reimburse the funds.
Aidha, wapo wanafunzi wengine 2,000 waliotuma maombi ya moja kwa moja chuoni humo na tayari wamekwisha sajiliwa.
That's why the number is about 11,500 of students who are here now for the first semester 2023-2024 academic year.
Baada ya muda wa maombi kumalizika, bodi ya mkopo wa elimu ya vyuo vikuu HELB na hazina ya vyuo vikuu zitakagua na kutathmini maombi yote na kisha kuanza mchakato wa kutoa mgao wa mkopo au udhamini kwa kila mwanafunzi aliyehitimu.
We are providing for an appeal mechanism, that is number one, so that students who feel that they should have been classified as extremely needy or vulnerable, they can be able to appeal and get a higher amount. Secondly, we are also making an appeal to the National Assembly through our ministry and the National Treasury for us to get more funding for during the supplementary one budget review.
Shadrack Miti, KTN News.
Huku kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi likika